Habari za wakati huu mtazamaji wa Inland TV popote pale ulipo, asante kwa kutufuatilia na kuendelea kuhabarika zaidi na vipindi mbalimbali. Hii leo imefanyika ibada maalum iliyoambatana na hafla fupi ya kumwaga Mama Esther Cheyo, alikuwa muhasibu idara ya afya katika kanisa la AICT tangu mwaka 1984 hadi hivi sasa. Ibada hii imefanyika katika ofisi za uhasibu makao makuu ya AICT Makongoro mjini Mwanza. Hii ni Inland Media TZ. Jina langu ni Samuel Chem.
Kumtumikia Mungu kuna faida kulingana na kitabu cha Malaki sura ya 3 na sura ya 4, na mimi binafsi ninaona kuna faida kubwa sana. Kwanza kama Mhubiri alivyosema sura ya 12 mstari wa kwanza, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla zijaja siku zilizo mbaya. Sasa unapoanza kumtumikia Mungu kanisani ukiwa kijana, kwa kweli anakusaidia sana katika mambo mengi, atakuepusha na mitego mingi iliyoko kule duniani. Atakupatia matunda mengi ambayo unaweza ukamzalia yeye, kwa maana ya watu ambao utawahudumia katika maisha yako, watu ambao watakuombea katika maisha yako, watu ambao watakutakia mema. Kwa hiyo mimi kwangu ninaona kumtumikia Mungu kanisani kuna faida kubwa sana. Sasa fikiria unaanza kumtumikia Mungu ukiwa na miaka 20, kama umemaliza kidato chako cha 4 na unamtumikia Mungu kwa miaka 40 kanisani mpaka utakapokuwa unafikisha miaka 60 au utakapokuwa unafikisha miaka 70, utakuwa umemtumikia Mungu kwa muda wa miaka 50. Sasa hiyo yote itakuwa imekujalia kupata mafanikio makubwa. Pengine huwezi kuwa na mafanikio makubwa yanayoweza kuonekana, lakini utakuwa umewasaidia wengi, umewahudumia wengi, na pia vile vile umeweka alama za kudumu katika maisha yako. Kwa kifupi ninaweza nikasema namna hiyo.
Ndio.
Tunapoagana na Mama Cheyo siku hii ya leo, yeye amemtumikia Mungu kanisani kwa muda wa miaka 39 karibu 40, na tunaona vile ambavyo Mungu ameendelea kumsaidia. Alikuwa msichana, lakini sasa Mungu amemjalia, aliolewa, amembariki hao watoto 4, amembariki wajukuu tena 13 aliowasema hawa. Kwa hiyo unaona vile ambavyo Mungu ameendelea kumbariki mama huyu na kumsaidia. Yote hayo ni kutokana na kufanya kazi kanisani, na ameeleza kutokana na kazi ambazo amezifanya, ameweza kusomesha watoto wake, ameweza kujenga nyumba pamoja na marehemu mume wake mahali ambapo wanaishi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna baraka za kutosha. Ninamuhimiza kila mmoja anayependa kufanya kazi kanisani kumkaribisha aje na kujituma kwa kweli. Iwapo ni miaka hiyo 40 au zaidi, aifikirie hii miaka itampatia nini baadaye. Na kwa sababu hiyo anapokuja kanisani ajue umri alio nao. Iwapo anafanya kazi katika idara atastaafu akiwa na miaka 60, kwa hiyo anaweza akajiwekea malengo yake mazuri. Iwapo atakuwa anafanya kazi ya uinjilisti na uchungaji, atakuwa anafahamu atastaafu akiwa na miaka 70. Sasa kufahamu utastaafu lini kuna kusaidia sana kujipanga vizuri, kuona ni kwa namna gani unavyoweza ukatumika katika maeneo mbalimbali ya vipaji vyako na karama zako ulizo nazo na elimu ulio nayo na ujuzi ulio nao. Kwa hiyo kanisa lina wahitaji wataalamu mbalimbali kulingana na taaluma walizo nazo, ni wao wenyewe tu, milango iko wazi Kuamini ya kujua ya kwamba wanaweza wakafanya 1 2 3 katika kanisa. Katika ulimwengu tulio nao sasa hivi na nyakati tulizo nazo sasa hivi, nafikiri kanisani ni mahali pazuri zaidi. Ni kweli mshahara unaweza kuwa ni kidogo, lakini amani utakayokuwa nayo na matunda utakayoyapata, mimi ninaamini yatadumu zaidi kuliko mishahara ambayo ungeweza kuitumia na kuipoteza kwa njia zingine mbalimbali. Kwa hiyo Mungu awabariki sana vijana, karibuni kanisani muweze kumtumikia Bwana. Lakini pia vile vile itakutia moyo kuona umelikuta kanisa katika hali hii, na unapoendelea kumtumikia Mungu kanisa linaendelea kuwa bora, na utakapokuwa unastaafu unatazama nyuma, unaona kwa kweli Mungu amenitumia mimi katika kipindi ambacho nimefanya 1 2 3. Mimi nilianza kumtumikia Mungu kanisani mwaka wa 1981 na mpaka leo hii miaka 44 ninaendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninaamini hiyo miaka karibu ya kustaafu kwangu inapokaribia, nimeliacha kanisa likiwa zuri kuliko vile ambavyo limepita katika changamoto zingine mbalimbali.
Mama Esther Cheyo nilimfahamu kwa mara ya kwanza mwaka 1999 nilipoajiriwa kwenye ofisi ya idara ya afya kama muhasibu. Alinipokea vizuri mama huyu na ameendelea kuwa mlezi wangu, maana nilikuwa mdogo sana kipindi hicho, na nakumbuka wakati nasafiri kwenda Sengerema kwenye kituo cha afya Kakobe, alinikabidhi vitendea kazi kwa maana ya kompyuta ikiwa imesheheni kila kitu, na akaniambia nikamtumikie Bwana. Na mkumbuka kwa mambo mengi, amekuwa mama bora kwetu, pamoja na kwamba tunakaribiana umri, lakini maelekezo yake ukimkosea au akisikia neno juu yako, alikuwa ni mwepesi wa kukuita kabla neno hilo hajalipeleka mahala pengine. Nakumbuka kuna kipindi nilitaka kuondoka kanisani, nilipata kazi mahala kwenye ofisi ya mkaguzi wa hesabu za kanisa, lakini nilipokumbuka neno lake kwamba nenda kamtumikie Mungu, nilisita kidogo na kuweza kugeuka nyuma na kuendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla kwamba mama huyu amekuwa mwema sana kwetu, na shuhuda mbalimbali zimetolewa kwa jinsi gani alivyokuwa anajitolea kazi, jinsi gani alivyokuwa anatuelekeza na jinsi gani ambavyo alikuwa anapenda umoja. Kwa hiyo tutamshukuru sana, tutaendelea kuumisi sana. Lakini amestaafu kwa sababu ya katiba na taratibu za kanisa. Lakini sisi tunaamini kwamba tutaendelea kuwa pamoja naye, ataendelea kuwa mtumishi wa kanisa kama ilivyo. Maana amestaafu kwa mujibu tu wa taratibu za kanisa na taratibu za nchi, lakini kiutumishi bado tuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namwombea maisha mema ya ustaafu na Mungu ambariki.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Ninachukua nafasi hii kumshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambavyo amenijalia kuwa katika utumishi wa Africa Inland Church Tanzania. Nimeanza kazi mwaka 1985 mwezi wa pili tarehe 12. Ninamshukuru sana Mungu kwa kipindi chote ambacho amenitumia katika idara ya afya. Ninamshukuru Mungu kwamba nimetumika na watumishi wenzangu katika idara mbalimbali katika kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania. Tumekuwa na upendo wa dhati, tumeshirikiana katika raha na shida, na nimejivunia sana kuwa miongoni mwa wafanyakazi katika kanisa letu la AICT. Watumishi wenzangu niwatie moyo ya kwamba kumtumikia Mungu kuna faida, na unapomtumikia Mungu hupungukiwi kitu chochote. Pamoja na kupita katika changamoto ukiwa hapa duniani, lakini unapaswa kuwa mvumilivu. Na nawashukuru viongozi wangu wa kanisa ambao kwa kweli wamenilea, maana nimekuja nikiwa bado kabisa ndo nimeanza tu kazi nikiwa sina kitu chochote, Na nikiwa na umri mdogo. Lakini leo hii ninapoondoka ninamshukuru Mungu kwamba nina watoto hawanitegemei, maana Mungu ameendelea kuwakuza, lakini nina wajukuu ambao sasa mimi nahesabika ni bibi. Ninamshukuru Mungu wa ajabu. Nawashukuru viongozi kwa ono hili ambalo tuna jengo sasa la ofisi ya makao makuu. Wakati naanza hapa kazi halikuwepo. Kwa hiyo ninapoondoka ninamshukuru Mungu na kumtukuza kwa ajili ya viongozi. Ninaomba Mungu aendelee kuwalinda na kuwatumia Wakristo na watumishi wenzangu, tuendelee kuonyesha nia ili tuweze kukamilisha jengo hili, na sifa na utukufu tunamrudishia Mungu. Mungu awabariki sana na azidi kuwaongezea upendo. Tangu nimeanza kazi mwaka huo wa 84 mpaka ninapostaafu nimemaliza nikiwa katika idara ya afya.
Labda hukutamani kufanya kazi kwenye idara nyingine tofauti, pengine labda kwa miaka yote hiyo?
Namshukuru Mungu kwamba pamoja na kufanya idara ya afya, Mungu alinijalia neema, nimekuwa pia nikifanya katika idara nyingine. Kwa mfano, nimeazimwa makao makuu ya AICT nikifanya kazi na maaskofu waliokuwepo, lakini pia nimefanya kazi katika idara ya maendeleo na wakurugenzi waliokuwepo, na hao watu niliazimwa, lakini baadaye niliendelea kurudi idara ya afya.
Ndio.
Kwa kweli nitaendelea kumtumikia Mungu kwa nyanja yoyote ambayo Mungu atanijalia. Niko tayari kabisa kuendelea kutumika mahali popote katika kanisa letu la AICT. Watumishi wenzangu, ninawatia moyo, msikate tamaa, endeleeni tu kumtumikia Mungu, mtaona faida. Mungu hatawaacha hata siku moja. Vumilieni kwa yote na Mungu atafungua milango. Kwa hiyo msikate tamaa.
Asante. Kwa majina naitwa Mariam Cheyo, ni mtoto wa nne wa Esther Cheyo. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa siku ya leo kumwezesha kufika miaka 60, lakini pia katika kusherehekea sherehe yake ya kumaliza au ya kuhitimu kazi katika AIC Makongoro. Tunamshukuru Mungu kwa moyo wake, kwa upendo, lakini pia utumishi wake ni wa mfano na wa kuigwa. Maana ni unamwona mtu ambaye anafanya kazi na anapenda kile anachokifanya. Na kama mtu anapenda kile anachokifanya, unaona kabisa nuru usoni mwake. So ni kitu ambacho hata sisi kipindi tunakuwa tumetamani pia kuwa tunafanya kazi, lakini pia tunamtumikia Mungu, na sehemu tunakofanyia kazi kuwe na amani kama sehemu mama yetu anakofanyia kazi.
Lakini imekuwa ikitajwa wazazi wengi ambao ni watumishi wanakosa muda na watoto wao hususan katika malezi ya nyumbani. Hili ninyi halikuwa changamoto kwenu?
Hapana. Mama yetu alikuwa na muda. Wakati wa jioni tulikuwa na muda ambao tunakaa tunajumuika, lakini pia kwenye kusali, lakini hata pia muda wa weekends tulikuwa tunapata maono kutoka kwake, kufundishwa. So hakupunguka katika malezi ya nyumbani. Mama anapenda kumtumikia Mungu. Anapenda hata watoto wake, watu wanaomzunguka waweze kumjua Mungu na kumpenda. Kwa hiyo alitulea katika misingi ya kulipenda kanisa na kulijua na kutuhusisha kwenye taratibu zote ambazo zinamhusu vijana kwa kanisani. So kupitia yeye sisi kama watoto wake tulipata wasaa wa kujumuika na kanisa na kulifahamu kanisa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy birthday to you.